Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Leo tumemkabidhi Pili Misana tuzo kutokana na yeye kwamba yeye ndio mwanzilishi wa Sober House Tanzania Bara, lakini pia Sober House zake zina ubora, zinatoa huduma nzuri za kusaidia waraibu wa dawa za kulevya kurudi katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo Sober House zake ziko Kigamboni na tumempa tuzo hii ili kuthamini mchango wake anaotoa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kutokana na kwamba tunashirikiana naye kwa ukaribu katika kuwapata hawa waraibu ili kuwapa tiba, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaacha dawa za kulevya. Lakini pia tunasaidiana naye katika kuhakikisha kwamba tunaokoa hili taifa kwa wale vijana ambao tayari washaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya ili waweze kurudi kwenye hali zao za kawaida na waweze sasa kulitumikia taifa na kuwa wazalishaji na kukuza uchumi wetu kama Watanzania kwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi yake nzuri anayoifanya, anajitolea yeye mwenyewe na wala hakuna msaada wowote anaopata mahali popote katika kuendesha Sober House zake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa ushirikiano anaotoa kwenye mamlaka kuhakikisha kwamba tunaokoa hili taifa kwa kuokoa vijana ambao tayari washatumbukia kwenye dawa za kulevya, na tutaendelea kusaidiana naye na tumhakikishie kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba kazi yake inaenda vizuri na anaendelea kuokoa hawa vijana kila siku.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo. Haikuwa rahisi kwa kweli. Mimi naitwa Pili Ramadhani Misana, ni mkurugenzi wa hii Pili Misana Foundation, hizi sober house ambazo zinasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Na miaka 12 kwenye kazi hii. Nilianza kazi hii nikiwa binti mdogo sana, nikiwa na miaka 26 kipindi hicho. Hata nikiwa nikienda tume pale wananishangaa, utaweza? Lakini kwa jitihada na uwezo wa Mwenyezi Mungu, ushirikiano wa watu mbalimbali akiwemo mamlaka, nimeweza kufika hapa nilipofika na leo hii kupokea tuzo hii ya heshima kutoka kwa Kamishna Jenerali. Kwangu ni kitu kikubwa sana. Kiukweli kabisa, mimi nilianza kazi hii miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo nimeshuhudia mengi sana kwenye hii swala la dawa za kulevya. Niwahakikishie Watanzania tuko kwenye nafasi nzuri sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa sababu sasa hivi hata kwenye hizi sober house tunapokea waraibu wengi sana wa pombe na bangi. Yaani waraibu wa heroin wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hii inaonyesha kwamba serikali haijalala, iko macho sana. Mamlaka ya dawa za kulevya hawajalala. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wako macho sana kulinda mipaka. Kwa hiyo mipaka yetu iko salama sana, ndio maana hata uingizwaji wa heroin umepungua kiasi kikubwa sana kiukweli. Kwa hiyo hii inapelekea uhaba wa hizi dawa za kulevya mtaani. Watu wanabuni vilevi vingine. Sasa hivi watu wanabuni vilevi mbalimbali ili tu waweze kupata steam. Lakini bado serikali haijachoka, wanaendelea kupambana. Kama unaona Kamishna Jenerali anaendelea kupambana, anaingia mwenyewe, tunasema vijana kwamba anaingia mwenyewe front, anaenda huko anachoma mashamba ya bangi, anapambana. Kwa hiyo ni uzalendo mkubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania kuendelea kushirikiana na serikali ili kuendelea kupiga vita dawa za kulevya kwa vitendo.
Naitwa Hassan Chuma. Mimi nilikuwa mvutaji wa unga aina ya heroini. Kwa kweli wakati nimevuta unga kwa muda wa miaka 7. Sikuamini kabisa kama nitakuja kuishi bila kutumia, lakini leo nimekuja hapa katika soba ya Pili Misana. Nimepata afadhali. Kwa hiyo naomba jamii ije katika soba ili waweze kuwa kama mimi.